Donald Trump aliapishwa kama rais wa 47 wa Marekani siku ya Jumatatu. Ni rais wa pili kuwahi kuchaguliwa kwa vipindi visivyofuatana. Katika hotuba yake ya kuapishwa, Trump alielezea jinsi anatarajia kuunda zama za dhahabu za Marekani, akigusa masuala kutoka kwa uhuru wa nishati na mageuzi ya uhamiaji hadi kumaliza vita duniani kote na uwepo wa binadamu katika sayari ya Mars. Hivi hapa ni vidokezo muhimu katika hotuba ya Donald Trump. Enzi ya dhahabu ya Marekani. Enzi ya dhahabu ya Marekani inaanza hivi sasa, Trump alitangaza, akiongeza kuwa Marekani hivi karibuni itakuwa kubwa zaidi, yenye nguvu ya kipekee zaidi kuliko hapo awali. Alielezea miaka 4 iliyopita kama mfululizo wa usaliti wa watu wa Marekani na uanzishaji mkali wa ufisadi, na akatangaza tarehe ya kuapishwa kwake kama siku ya ukombozi. Kuanzia wakati huu na kuendelea, kushuka kwa Marekani kumekwisha, Trump alisema, akielezea hatua zake za utendaji ujao kama kuanza marejesho kamili ya Marekani na mapinduzi ya akili ya kawaida. Dharura ya uhamiaji. Trump ametangaza kusitisha mara moja kuingia kote kinyume cha sheria ndani ya Marekani, kuvuka mpaka wa kusini, kurejeshwa kwa sera yake ya kuwafanya waomba hifadhi kusubiri nchini Mexico, kukomesha tabia ya kuachilia huru wanaoingia Marekani kinyume cha sheria na kuanza kuwatimua mamilioni na mamilioni ya wageni wahalifu kurudi katika nchi zao za asili. Mashirika ya dawa za kulevya ya Mexico yatateuliwa kama mashirika ya kigeni ya kigaidi, wakati magenge ya kigeni ya wahalifu ambayo yameshikilia katika baadhi ya miji ya Marekani yatafuatiliwa chini ya sheria ya maadui wageni ya mwaka 1798, rais huyo mpya aliyeapishwa amesema. Ama kuhusiana na maliasili ilizonazo Marekani, Donald Trump amesema Marekani inakaa juu ya maliasili nyingi ambazo zinaweza kuhakikisha uhuru wake wa nishati na nguvu ya kimataifa. Aliongeza kusema kuwa atatangaza dharura ya kitaifa ya nishati, kuruhusu uchimbaji mpya wa mafuta na gesi, huku akifuta mkataba mpya wa kijani ambao wanademokrasia walijaribu kutekeleza. Tutauza nje nishati ya Marekani kote ulimwenguni. Tutakuwa taifa tajiri tena, na ni dhahabu ya kimiminika iliyo chini ya miguu yetu ndiyo itasaidia kufanya hivyo, alisema. Kuhusu swala la ushuru, Trump alitangaza nia yake ya kuifanya Marekani kuwa taifa la viwanda tena. Pia aliapa kurekebisha sera ya biashara ili kuwalinda wafanyakazi wa Marekani na kuanzisha huduma ya mapato ya nje, kukusanya ushuru na ushuru wa bidhaa kutoka nje. Badala ya kuwatoza raia wetu ushuru ili kutajirisha nchi zingine, tutatoza ushuru na ushuru kwa nchi za nje ili kuwatajirisha raia wetu, alisema. Swali kubwa la jinsia. Marekani iko karibu kukomesha sera ya kujaribu kutofautisha rangi na jinsia ya wahandisi wa kijamii katika kila nyanja ya maisha ya umma na ya kibinafsi, Trump alisema, akitangaza kwamba kufikia Jumatatu sera ya serikali ya Marekani kwamba kuna jinsia mbili tu, wanaume na mwanamke. Tutaunda jamii isiyo na upofu wa rangi na msingi wa sifa, rais mpya alisema, akikataa nadharia kali za kisiasa na majaribio ya kijamii yaliyotolewa kwa Marekani pamoja na jeshi lao. Vita havikupigwa. Akiapa kwa mara nyingine tena kujenga jeshi lenye nguvu zaidi kuwahi kutokea duniani ili Marekani iweze kurejesha mahali pake panapostahili kama taifa kubwa zaidi, lenye nguvu zaidi, linaloheshimika zaidi duniani, Trump alisema anakusudia kuwa mtu mmoja na mpenda amani. Tutapima mafanikio yetu sio tu kwa vita tunavyovishinda, lakini pia kwa vita ambavyo tunamaliza, na labda muhimu zaidi, vita ambavyo hatuwahi kuingia, alisema. Ama kuhusiana na Ghuba ya Mexico na mfereji wa Panama, Rais Trump alisema kuwa Marekani itatafuta kurejesha udhibiti wa mfereji wa Panama kutoka Panama ambao ulikiuka kabisa mkataba wa mwaka 1977 ambao uliorejesha kwa kufanya kazi na China. Pia alisema Ghuba ya Mexico itabadilishwa jina rasmi kuwa Ghuba ya Marekani na kwamba kilele cha juu kabisa cha Marekani kaskazini kitajulikana tena kama Mlima McKinley baada ya rais wa 25. Jina rasmi lilibadilishwa kuwa Denali mnamo mwaka wa 2015.
Trump hakutaja Greenland katika hotuba yake ya uzinduzi, ingawa alidai katika wiki za hivi karibuni kwamba udhibiti wa kisiwa hicho cha Denmark ni suala la usalama wa taifa wa Marekani. Aliongeza kusema kuwa ni wakati wa Wamarekani kwa mara nyingine tena kutenda kwa ujasiri, nguvu na uhai wa ustaarabu mkubwa zaidi wa kihistoria. Trump alisema hadi mwisho wa hotuba yake akisema Marekani inahitaji kuwa na tabia kama taifa linalokuwa ambalo linapanua eneo na vile vile utajiri. Tutafuatilia hatima yetu ya wazi katika nyota tukizindua wanaanga wa Kimarekani kupanda nyota na michirizi kwenye sayari ya Mars, alitangaza, akimaanisha fundisho la upanuzi wa bara kutoka siku za mwanzo za Marekani na azma ya msaidizi wake Elon Musk kutulia sayari nyingine. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.